Tumepokea tani 13 ya mbolea ya kukuzia aina ya urea ambayo tunategemea itauzwa kwa bei ya ruzuku kama ilivyotangazwa na serikali kutegemea na uzito ni kiasi gani. Nafikiri sehemu kubwa ni uzito wa kilo 50 ambayo inauzwa shilingi 70,000. Kwa hiyo tunategemea leo tukiishusha mpaka jioni tutatoa taarifa kwa wakulima kwa wana uwezo wa kuja hapa. Kwa wale ambao tulikuwa tunawahamasisha waandikishe, wajisajili, wapatiwe namba. Na bahati nzuri kwa wilaya yetu tuna zaidi ya watu 18,000 waliojiandikisha. Kuna changamoto inatokea ya upatikanaji wa namba, lakini tunawaambia ndio kazi ya waratibu kama nilivyokutambulisha. Wakija wanatafuta tatizo, likishakuwa solved wanapata namba, wanaendelea kupata hiyo huduma. Tunajua kwamba kuna watu walijiandikisha wana ekari 10, lakini kwa leo inawezekana watakuwa na hela ya ekari 10. Kwa hiyo kiasi chochote anachoweza kulipia atapatiwa mfuko wake, ataondoka. Utaratibu mwingine utakuwa unafanyika hapa hapa tu.
Sawa.
Kwa hiyo karibu.
Mheshimiwa Rais aliyekubali na kuona kilio cha wananchi na kutupatia hii mbolea ruzuku. Jambo jema, jambo jema sana, na mimi kama mbunge wa jimbo nimefarijika. Na nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na wataalamu wake wamefanya kazi nzuri, na sisi tulivyoanza kulialia kwa niaba ya wananchi hawa, basi yeye amelisukuma jambo hili na leo tumepata mbolea hii, tunamshukuru sana. Lakini pia na nyinyi wataalamu wetu ngazi ya wilaya ukiongoza na wewe senior wetu kwa kazi nzuri. Ili ni jambo jema kuhakikisha wakulima wetu wanapata pembejeo, lakini pia na kuwapa utaalamu wa mara kwa mara. Ni rai yangu tu kama mbunge, basi tuendelee kuhakikisha kwa utaratibu ule ule tuliojiwekea wananchi waweze kupata kwa wakati. Mzigo umeshafika kwenye ghala tena, sasa usije ukawa tena na milolongo mirefu alafu wakulima bado muda unakwenda. Tuendelee kutoa kwa wakati na taratibu zingine kadri tulivyojiwekea ziweze kuendelea. Otherwise nawashukuru sana.
Wa Ilani oye!
Oye!
Mimi nataka nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Nachingwea.
Asante sana.
Mapambano haya yalikuwa ni makubwa sana. Unajua Tanzania ni kubwa na mahitaji ya mbolea ni maeneo yote, kila mmoja anahitaji. Kwa hiyo katika kipindi hichi ambapo amepambana mpaka mzigo umefika, Mheshimiwa mbunge nikwambie hongera sana.
Asante sana.
Lakini vile vile nimpongeze afisa kilimo. Kwa kweli mimi nilikuwa ni mmoja ambaye ninamsumbua sana. Simu saa zote, kwa sababu na mimi nikipata changamoto kwa wapiga kura wangu nakimbilia kwake. Mbolea inafika lini? Mbunge anakwenda mbio huko, hataanguka wewe mbunge wangu mbio hizo. Lakini afisa kilimo nashukuru. Ilani inatekelezeka. Kubwa lobaki jukumu sasa kwa waheshimiwa madiwani na viongozi wengine, tukaeleze kwa wanachama huko kama hichi kitu kimefika na namna ya upatikanaji wake kama tulivyoelekezwa. Tukatoe elimu ili sasa iache serikali kusemwa vibaya. Mama Samia anajitahidi, watendaji wake hawa wanajitahidi, na sisi kama chama tunaendelea kumuunga mkono na kumpongeza sana. CCM oye!
Oye.
Tufanye kazi, kazi iendelee.
Mama Samia oye! Pembejeo oye! Wakulima oye! Nachingwea oye!
Rabia Mkopi ni mratibu wa mbolea za ruzuku wilaya ya Nachingwea. Ili mkulima apatiwe mbolea au anunue mbolea, kwanza anatakiwa aje na nakala ya kitambulisho cha kupigia kura au cha NIDA, aje na shilingi 70,000, maana mfuko mmoja unauza 70,000. Ni package ya kilo 50 kila mfuko. Alafu awe na namba ya utambulisho ndio atahudumiwa. Tofauti na hapo hawezi kuhudumiwa.
Labda na nyongeza kwa wale ambao hawana hizo namba, labda walisajili lakini namba hazikurudi, hilo zoezi litakuwa linaendelea hapa hapa. Kwa hiyo aje na hivyo vifaa. Hata ile namba ya utambulisho ya NIDA au ya nani ndio inayotumika kumsajili. Kwa hiyo anaweza akapata namba baadaye akachukua mbolea yake.
Unaweza kuwakumbusha na bei kama
shilingi 70,000, na tutapitia watendaji wa kata, tutawaambia maafisa ugani wote.
Mimi ni msimamizi, ni mhasibu na msimamizi wa kituo hiki cha Nachingwea, na kwa jina naitwa Joseph Opio. Kwa leo kampuni ya mbolea Tanzania tumeleta tani 13, lakini tutaendelea kuleta mbolea kulingana na uhitaji itakavyohitajika. Napenda kuwakaribisha wakulima wote wenye namba ya utambulisho waje katika vituo vyetu hivi, watapata mbolea kwa wakati.